Afande mgeni rasmi, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana mahali hapa siku ya leo tukiwa wenye afya njema katika tukio hili muhimu la uzinduzi wa vitendea kazi vya kampuni ya Suma JKT Guard Limited na Suma JKT Cleaning and Fumigation Company Limited. Afande mgeni rasmi, naomba kuchukua fursa hii kukushukuru kwa kukubali mwaliko huu wa kuja kuzindua vitendea kazi hivi licha ya majukumu mengi ulio nayo. Tunasema asante sana afande. Afande mgeni rasmi, shirika katika kutekeleza mkakati wake wa kuongeza vyanzo vipya vya mapato na pia kuboresha huduma na bidhaa zinazotolewa limejipanga kununua vitendea kazi vipya kadri hali ya fedha inavyokuwa ikiruhusu. Na mbele yako kuna vitendea kazi vipya ambavyo ni gari la kusafirishia fedha, yani cash in transit, gari la zimamoto kama linavyoonekana kwa ajili ya huduma ya kuzima moto. Tuna minibus aina ya Toyota Coaster kwa ajili ya kusafirishia watu wetu tuliowaajiri katika kampuni zetu, lakini pia pikipiki kwa ajili ya shughuli za kiulinzi ambazo zimenunuliwa na kampuni ya Suma JKT Guard Limited. Lakini pia tuna gari la kuchakata taka, garbage truck, kama inavyoonekana hapo mbele, iliyonunuliwa na kampuni ya Suma JKT Cleaning and Fumigation Company Limited. Na hayo yote ni kama ilivyoelezwa katika taarifa za wakurugenzi kama walivyoziwasilisha mbele yako asubuhi ya leo. Afande mgeni rasmi, vitendea kazi hivi vitaongeza ufanisi katika utendaji kazi wa kampuni hizi kwa kupunguza changamoto zilizokuwa zikijitokeza kutokana na upungufu wa vitendea kazi, na pia vitaongeza wigo wa mapato kwa kuongeza njia nyingine za uzalishaji kwa maana ya line of production. Kwa mfano, tulikuwa hatuna biashara ya kusafirisha fedha kwa kutumia haya magari ya kusafirisha fedha, lakini kwa sababu tumenunua gari hili tutakuwa na uwezo sasa wa kusafirisha fedha. Kwa hiyo zile taasisi za kifedha zitaweza kupata huduma hii kutoka katika kampuni yetu tanzu ya Suma JKT Guard Limited. Afande Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu ambaye pia ndio mgeni rasmi, nipende kusema kwamba Suma JKT kwa uongozi wako na kwa maelekezo yako itaendelea kutekeleza yale yote ambayo utakuwa ukiyaelekeza ili kuhakikisha kwamba shirika hili linatekeleza majukumu yake kwa weledi na kwa viwango vya juu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kukaribisha mahali hapa, nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wa bodi ya Suma JKT ili aweze kusema machache, na baada ya hapo afande tutakuomba.
Ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha leo kuwa hapa muda huu tukifanya kazi hii ya uzinduzi wa vitendea kazi kwa ajili ya Suma JKT. Pia nichukue fursa hii kuwapongeza watendaji wa kampuni ya Suma JKT Guard Limited na kampuni ya usafi Suma JKT Cleaning and Fumigation kwa jitihada na ushirikiano wenu mkubwa katika kutekeleza majukumu yenu kwa ufanisi Hususan maeneo ya ulinzi na usafi katika taasisi za serikali, taasisi binafsi na watu binafsi, na hatimaye kuliletea tija shirika letu na JKT kwa ujumla. Aidha, kipekee nichukue wasaa huu kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, taasisi, mashirika na watu binafsi kwa kuendelea kuiamini SUMA JKT kwa kupitia kampuni zake tanzu, hususan SUMA JKT Guard, Cleaning and Fumigation, SUMA JKT Construction Company Limited, ambazo zimekuwa zikiendelea kupata kazi na kuiongezea faida shirika na hatimaye JKT kwa ujumla.
Kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shirika linazidi kusonga mbele na linakuwa shirika kubwa, shirika lenye vifaa bora linaloweza kufanya kazi na kutekeleza majukumu ambayo tumepewa kama Jeshi la Kujenga Taifa. Naomba navizindua vifaa hivi sasa rasmi ili muanze kufanya kazi.
Makofi na vigelegele. Asante sana afande mkuu wa JKT na afisa mtendaji mkuu wa SUMA JKT kwa kufanya.